Mumekaribishwa Safina, asanteni sana. Mama Atis, kwa sababu leo ni siku yako. Atis dollar, let me tell you, Atis pesa. Hakuna coordinator Nairobi. Mambo yake nilijua 2016 wakati nikaambiwa na baba kuna mama huku Nairobi ndio anatengeneza kila kitu. Itakuwa wakati wa kuapishwa baba huku Uhuru Park, baba yule mwingine kuiba kura. Nani aliorganize hiyo crowd? Nani aliorganize wa mama? Huyu ndio Nairobi mwenye kofi. Na ukiona ameingia hapa, kuna kitu ameona. Wamama, mwajuti leader wangu Paul Muite alisema nda hii nchi na hii meli inaitwa Safina. Akasema, Jimmy, we chukua hii kitu inaitwa Safina, imekuwapo for 30 years, nimeitunza, ikitoboka mahali natengeneza, imekuwa chini ya maji, lakini for 30 years imekuwa kwa maji. We chukua hii kitu, kwa sababu ukombozi ambao unakuja si yetu ambao tulikuwa hapo kwa second liberation. Hii ambayo iko ni ya pesa, kweli ama si kweli? Si ni ya pesa? Akasema we ndio unajua hii maneno, na tunaona huku mbele we ndio utafaulu, uko na vision ya hii nchi, chukua meli. Si alifanya, si huo ni muungwana? Sasa mumeona, ilikuwa wiki moja nimealika mkutano ya kwanza wa mama wa Nairobi hapa. Mkutano, mjue heshima ambao niko nayo kwa nyinyi, kwa mama kwanza wa Nairobi. Unajua Nairobi, watu wanasemanga Nairobi, Nairobi. Nairobi ndio nchi ya Kenya. Si kila kabila iko hapa, kila hasla, kila biashara iko hapa, hata serikali iko hapa. Wanacheza na Nairobi hawa. Ati wanasema huku ni Nairobi, kwingine. Nairobi ndio msemo wa nchi, na wamama ndio wasema wa. Na nataka mjue siasa yangu na siasa ya Safina si ukabila. Hata mimi nimeoa msichana wa kutoka wapi? Wa kutoka wapi? Tala hapa Kangundo. Pole, alikuwa nakuja leo lakini ameenda Nyeri. Alikuwa na shughuli huko. Lakini next time tutakuwa na yeye hapa, mumjue na muone sawa sawa. So amewasalimu na ni wa hapa Kangundo. Mjue sisi si watu wa ukabila hapa. Na siasa yetu si ya ukabila. Wale ambao wanataka ukabila waeneze hiyo. Yetu ni ya kila Mkenya. Kila Atis. Atis pesa. Kama Safina pesa. Hii ni chama ambao itaokoa wananchi wa Kenya hii. Nimesikia maneno yao ni yenu yote hapa.
Na ile mnazungumza zaidi ni kama mumekosa hii. Dawa ya hiyo iko hapa. Ala, hii mambo ya kutengeneza hii tunaijua na tutawafundisha. Tutawafundisha. Na sisi si waongo kama ule mwingine. Mnasema Kasongo kule kwa NDC walisema hapana one term, half term. Kasongo, Kasongo, tuangushe hii mtu ama ameshaanguka? Ameanguka. BURE kabisa huyu mjamaa, BURE kabisa. Ametuchezea kiasi na Aya, tunamjua na tumeshaangusha yeye. Gen Z aliwezana na Gen Z hapa mpaka anawaua. Hii ni mtu aina gani huyu? Huyu ni mtu aina gani? Huyu ni mtu aina gani? Aende asiende? Na watu yake waende asiende? Waende wasiende? Ule ambao namkaribia waende wasiende? Waende wasiende? Bas, tutengeneze nchi sasa. Tutengeneze nchi. Wachana na huyo mjamaa. Hata kwangu alikuja kuvamia watoto wangu na bibi. Anatuma askari 100. Tuko watu wanne kwa hiyo boma. Unatuma askari 100 ya nini? BURE kabisa hii mtu. BURE kabisa. ASHINDWE kabisa huyu jamaa. Jinga kabisa. Huyu Atis alimwabduct siku nne. Siku nne. Mama Atis. BURE kabisa. Ai, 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 ai. Na mimi nasikia anakuja kuona wanasema empowerment. Empowerment. Yeye ndio amechukua hiyo pesa anampatia tena. Na ni pesa yenu. Wachana na huyu mjamaa. Wachana na huyu mjamaa. Sasa kwa Safina twasema hivi. Tuko na dawa ya hii shida ya hii pesa yote ambayo mumekosa. Tuko na dawa. Na tuko na dawa kwanza ya single mothers. Tuko na dawa ya single mothers. Single mothers. Sijui kama mnajua, unajua hesabu tunajua. Na hesabu ile tumecalculate ni kwa watu 100, watoto 100 ambao wanazaliwa, 55 wanatoka kwa single mothers. 50, si hao ni wengi? Na single mothers, yeye anakuwa mama na baba kwa huyo mtoto. Anatafuta chakula ya huyo mtoto. Anawawacha na nani? Akienda kazini. Wako na shida. Tumetatua hiyo shida. Na serikali ya Safina, mjue muko na baba hapa ambao single mothers ni category kubwa sana na mutaionea kwa manifesto yetu. Lakini kwa saa hii tuko na vitu tano ambao tunauzia wananchi. Vitu tano. Na yote ni mambo ya hii. Mambo ya hii. Nifundishe kidogo, nimfundishe. Unajua huyu Kasongo ile uzakayo yake ya kuchukua kodi yetu kwa 100 ambao anachukua kutoka sisi, 70 inaenda kwa madeni. Kwa madeni ambao wanasema sisi ndio tunadaiwa. Ati imejenga nini na nini na nini. Hiyo madeni walichukua na ule mtu yao ilikuwa madeni ya wizi mtupu. Na hiyo madeni mwaka huu ambao umepita imekuwa shilingi trilioni 2 imeenda kwa hiyo kulipa madeni. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Na hiyo trilioni 2 si mwaka huu tu. Mwaka huu wa 2024, 25, 26 ni trilioni 2.3, 2.3 trillion. 2025, 2026, 2027, 2.4 trillion inaenda. Pesa yetu inaenda kwingine. Sasa tunabakiwa na shilingi 30 kwa mia. Mnashika vizuri? Shilingi 30 kwa mia. Na gavana wa Siaya na ule wa Machakos na ule wa Mombasa na wapi, pesa yao ni 40. Na si tumebakiwa na 30. 40 inaenda kwa hawa. Haya, anakopa 10, si ndio? Anakopa 10. Haya. Kulipa wale ambao unasema wako kwa serikali, hiyo ni 50 ya mzungu ama ya benki hapa nchini. Wale wa mama wa hakuna mtoto atalipa high school. Hiyo hata hiyo gharama ya hiyo tunajua ni nyingine 200 billion. Tunakata. Tunakata. Na itakuwa quality healthcare na quality education. Haya, tuendelee. Tuendelee.
Ili mjue hapa kwa Noah iko nini. Si ndio? Haya, ya tatu. Ya tatu. Ya tatu. Tunasema hii kitu inaitwa VAT ndio gharama ya maisha imekuwa juu sana ya 16%. Ndio munaitishwa hongo na wale ambao wako kwa serikali. Hata wao wako na shida. Hawana hela ya kutosha. Wanahangaika kama sisi. Hiyo 16% tunairudisha, tunaiweka 5% sales tax. Yaani kama petroli sasa ni 180, petroli itakuwa kama 150. Kama unga ni 100 itakuwa kama 50. Eh? Wewe ukitembea hata matatu mlikuja hapa na pesa ngapi? Mnajua kata nusu. Kwa sababu VAT na mataxis, makodi zingine ndio petroli, price ya petroli iko juu. Hiyo itakuja chini. Alafu wale ambao wanauza vitu, si sasa mtakuwa na pesa? Wananchi watakuwa na pesa. Hey, hamutakosa kwa hizo mastore zenu wateja. Hamutakosa. Alafu tuwasema kwa ajili ya hiyo na kwa sababu serikali haitakopa tena, mambo ya kwenda kwa mabenki zetu kukopa pesa yote. Unajua wakati huu Kenya kwa mabenki zetu, kwa nini pesa zetu ni trilioni 8? Si ni pesa mingi? Huyu Ruto alikuwa anasema ati oh, Kenya hawajui kusave, hawajui nini. Tuko na hela. Msidanganywe na watu. Ilikuwa game ya wazungu na hawa. Hiyo trilioni 8 serikali imechukua 6.2 trillion imeweka kwa mfuko. Ruto, Ruto, Kasongo, Kasongo, Kasongo. Ashindwe asishindwe? Hiyo pesa 6 trillion itamrudia. Itamrudia. Mambo ya Hustler Fund sijui nini, upuzi ya serikali. Serikali si bank. Serikali ni bank. Mtakuwa naenda kwa bank, manager anasimama hapo anasema chukueni pesa, chukueni pesa, hapa ni nyingi. Hapa ni unachukua milioni 1 unapata interest ya 30,000 per year. Sio mnaiweza? Sio mnaiweza? Ama 100,000 unalipa 3,000 per year. Sio mnaweza? Si mnaweza? Nini ingine mnataka? Hamutaitisha kitu kwa serikali, mtaitisha tu mambo ya usalama, polisi jui nini, polisi jui nini, lakini hela kwa mfuko ziko. Sio ni mzuri? Tunataja hizi mapema kwa sababu Kasongo kila saa akizungumza anasema wale wa opposition hawana agenda, hawana agenda, ni ukabila tu wanaeneza. Bas tumempatia agenda. Ajibu, ajibu. Kwa nini hafanyi hii? Kwa nini anajenga manyumba ya affordable housing? Niambie, affordable housing zinajengwa kwa mchanga ya nani? Si ni wananchi? Si ni zetu? Haya, pesa ambao anajenga hizo mavitu inatoka wapi? Ni zetu. Alafu anauliza sisi tulipe, na ni sisi tumejenga, ni sisi tumempatia hadhi. Alafu anasema nini? Ati tulipe ingine. Hii inaitwa conmanship number 1. Kama ni zetu, si atupatie free? Si ni mjengo ni yetu, ardhi ni yetu, si atulipe free? Hii ni conmanship ya Kasongo, ni conmanship ya Kasongo, na hiyo lazima ikome sasa. Huyo ni mtu akielekea namna hii, tunaona dalili. Huyo ni mtu tunajua watu wanampeleka wapi, tunajua watu watampeleka wapi. Umeshika hiyo? So Safina hapa ndio tutaokoa wananchi wa Kenya. Na mjue mimi sidanganyi nyinyi kama huyu hustler. Huyu alisema yeye ni hustler. Yeye ni hustler kama nyinyi. Mkaenda kwa kura mkasema ah yes. Hapo Tukiweka X tunajipigia kura, si ndio? Si ndio? Ukiangalia huyo hustler saa hii, viatu yake ni ya half a million shilling. Saa yake ni ya 30 million shilling. Saa yake, suti yake ni ya 3 million shilling. Jacket 2 million. Shati half a million. Huyo ni hustler wenu kweli? Huyo ni hustler wenu? Huyo ni hustler wenu? Ah, eh? Yeye anaenda na jet, wanalipa 100 million, 200 million, atembezwe kwa jet. Huyo ni hustler. Huyo ni hustler. Huyo ndio mtu ambaye anasema alikuwa anauza kuku. Hai, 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 hai. Mulidanganywa. Sasa tunataka mkienda kupiga kura, mnajipigia kura. Mkiona Safina mnajua, mimi sitalipa VAT. Mimi sitalipa health. Mimi sitalipa education. Si ndio? Na hela itatoka vizuri. Kweli ama si kweli? Sitatoka vizuri. Bas. Bas. Sisi ni watu ambao tunaona huku mbele. Na tunajua wananchi wamechokeshwa na hawa watu ambao wamekuwapo. Mmechokeshwa? Wale ambao wamekuwa kwa viongozi wa viti, ama mnawaamini? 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 Gavana wenu mnaamini yeye? Mnaamini yeye? Munipe gavana nyinyi wa mama. Munipe gavana. Munipe? Munipe gavana mpya, fresh. Tunataka watu fresh. Watu fresh. Watu fresh ndio hawajashika viti, si ndio? Sasa ni wakati wa watu fresh. Pana wale wa zamani. So munipe governor. Mwezi huu wa October, Monday. I think it's October what, Willis? 29th. September 29th, sorry. Monday next week. Wana launch mambo ya kura. Na nyinyi kwa sababu mmekuja Nairobi namna hii, mupange vile mimi na deputy wangu tutafika kwa ground kumobilize wanasafina wachukue kura. Na tutaanzia hapa Nairobi. Hapa Nairobi. Si ati yuko hapa? Mufanye hiyo mpango haraka haraka. Haraka haraka. Mapema ndio? Mapema ndio best. Na mjue what a man can do, what a man can do, let us see your better. Asanteni sana.
1, 2, check.
Haya,